Leo kuna vijana wangapi wa Kiislamu wanaishi ndani na wanawake ambao hawajawaoa? Wako wengi. Ukimuuliza, yani kitu gani kinazuia wewe usimuoe huyu mwanamke? Sijajipanga bwana. Lakini ana mwaka sasa hivi anamvisha, anamlisha, anamlipia kodi, akiwa anampeleka hospitali, nguo anamnunulia. Sasa huyu hapa si ruksa tu ndio lobakia kuambia nimekuozesha, si ndio kilichobakia tu hapa. Hii ni talbisi ya shaitani, anawapambia kutaka kuona kwamba mpaka ujipange. Unataka ujipange nini? Unajipanga kufa na kujipalia makaa ya moto kwa Allah, si ndio? Mtu unakaa naye, unamlisha, unamvisha kila kitu kama mke na mume. Tofauti ni kuambiwa tu nimekuozesha, nimekubali, basi. Wewe si ndio yule yule mwanamke, si ndio yule yule maisha, si ndio yale yale? Kinakuzuia nini wewe kufanya hivyo? Ramadhani, nenda nyumbani kwanza, mwezi mtukufu, kwamba Allah yuko Ramadhani tu, utukufu wa mwezi ni Ramadhani. Mbona hii Dhulhijja mfungo tatu mwezi mtukufu humrudishi kwao? Mbona Muharram ni mwezi mtukufu humrudishi kwao? Mbona Rajab mwezi mtukufu humrudishi kwao? Dhulqaada mwezi wa mfungo pili ni mwezi mtukufu, mbona humrudishi kwao? Kwamba wao muogopa Mungu kipindi cha Ramadhani tu bana, mwezi mtukufu, astaghfirullah, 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 sitaki bana, kana wewe nenda kwenu. Hii miezi mingine vipi?